Tuko kwenye bwawa la Ngulyati ambalo tunatekeleza mradi wa upandaji miti. Huu mradi tumepata fedha kutoka kwenye mfuko wa TAF kiasi cha shilingi milioni 40, na kwa sasa halmashauri tumeshapokea milioni 36 kwa ajili ya kuanza kutekeleza huu mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais.
Tutarudishia miti ambayo imeanza kutoweka katika maeneo haya ya vyanzo vya maji kwenye bwawa la kijiji cha Ngulyati na bwawa la kijiji cha Matongo. Katika mradi huu tutapanda miti isiyopungua 150,000. Lakini kwa sasa hapa katika bwawa la Ngulyati tumepanda miti 56,000 kwa aina mbalimbali. Tumepanda mijohoro ambayo ni michongoma kwa huku wanaiita, lakini tumepanda mihale hiyo acacia, pia tumepanda migu na yenyewe ni acacia, lakini pia tumepanda gliricidia. Miti hii yote ni kwa ajili ya kuhifadhi hiki chanzo cha maji cha bwawa. Tunatengeneza chujio la maji kwamba ni mita nyingi kutoka hapa tulipo kuelekea kwenye bwawa lenyewe. Kwa hiyo maji yakiwa yanatoka huku yawe yamechujwa ili kuonekana kwamba hayaingizi matope ndani ya maji.
Lakini nachotoa rai tu ni kwamba hasa hasa wale wananchi ambao wanajishughulisha na swala la ufugaji wa ng'ombe na mifugo mingine kama mbuzi na kondoo waendelee kuzuia ili wasifike kwenye maeneo haya, sababu hivyo mifugo ikishafika kwenye haya maeneo itasababisha uharibifu wa miti na miti italiwa, ukuaji utakuwa ni adimu. Hilo tunaomba wananchi waendelee kuchukua tahadhari, hii miti ikue na itengeneze hiki chanzo cha maji kiwe cha kudumu na kitawasaidia kwenye jamii kwa ajili ya kupata maji ya mwaka mzima, kuwepo na uhakika wa maji. Pia atawasaidia katika shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji.